Simulizi Sangare sehemu ya tatu. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Mzee Jing alijifikiria na kujisemea moyoni, ina maana Sangare anaenda msituni pasina kuwa na silaha? Itakuwa ni hatari sana, maana msitu na viumbe wa kutisha sana. Mzee Jing aliita, "Sangare, subiri." Kitendo cha kuita vile, mwanamke mmoja alishtuka huku akiwa ameshikilia tumbo. Alitizama ni nani anaitwa Sangare. Lile jina alilikumbuka vizuri na kukumbuka matukio ya miaka kama 18 iliyopita. Yule mama alijaribu kutizama ni nani huyo anaitwa hilo jina. Aliangaza macho, lakini palikuwa na kiza, hivyo hakumuona mtu mwingine zaidi ya kumuona Jingi tu akiondoka eneo lile. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya tatu. Mtunzi ni Mogi Shine, mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kwa uzuri kabisa ndani ya SMix app, kwa sababu huko kuna simulizi nyingi mpya na nzuri ambazo hata YouTube hazijakuwepo bado. Hivyo ukiwepo huko utapata simulizi nyingi nzuri zinazopatikana huko ndani ya SMix app. Lakini pia YouTube channel Simulizi Mix, pia simulizi zetu zinapatikana. Kuendelea kuburudika zaidi, hakikisha kwamba umesubscribe. Twende pamoja ndani ya sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Mzee Jing alimwambia Sangare, hebu twende, huo msitu wa pili ni hatari sana, huwezi kwenda mikono mitupu. Nifuate nikakupe walau hata zana za kujilinda. Sangare alisimama na kumwangalia sana Mzee Jing. Hakutaka kubishana naye, alimfuata hadi nyumbani. Mzee Jing alizama kwenye kajumba kake, alitoka na kisu ambacho kilikuwa kimehifadhiwa kwenye ara yake iliyokuwa ni ya ngozi ya chui. Mzee Jing alitoa kile kisu kikubwa kikiwa mfano wa panga, alimkabidhi na kumwambia, hichi kisu kitakusaidia sana. Nashukuru sana babu, asante kwa kunipa silaha. Babu alimtizama tena Sangare na kumuuliza, kwani unaenda kupambana kutafuta dawa ili hali huna wazazi katika hiki kijiji? Halafu unaenda kuhatarisha maisha yako ujue. Sangare alimtizama babu kwa muda kisha akakumbuka. Alishamuuliza hiki kijiji kinaitwaje, alitaja kwamba kinaitwa Mtamaa. Akauliza tena hapa wanakaa kabila gani, aliambiwa kwamba Wanyaturu. Sangare aliendelea kukumbuka bibi ambaye alimlea baada ya mama yake kumtelekeza, naye alishawahi kumwambia mama yake alikuwa ni Mnyaturu. Hapo ndipo Sangare alimjibu baba, sote ni binadamu, maana wewe ulinisaidia na kuishi kwenye kijiji, lakini nami nina haki ya kuwasaidia kuokoa maisha ya wanawake wa kijiji hiki, na nimejionea wakilia tu kwa uchungu mno, na imani kwamba maumivu anayopata ni makali mno. Sawa babu, ngoja mimi niende. Kabla Sangare hajafika mbali, babu alimwambia jambo. Sangare, embo kwa makini kunakoenda eh. Tambua kwamba Isa mtoto wa Mtemi alishapinga wewe kuishi kwenye kijiji hiki. Vile vile Mtemi alivyokuwa anawagawanyisha makundi ya kwenda msituni kutafuta hiyo dawa, Isa alimnongoneza Mtemi jambo, na ndio maana wewe ukapangiwa kwamba uende peke yako, na wengine kupangiwa makundi ya watu 10 10. Sangare aligeuka kujibu kitu na kuelekea kwenye ule msitu. Alitembea masaa machache aliweza kufika. Sangare hakupenda kukurupuka kwa kuwa ni usiku. Alitafuta mti mrefu akapanda hadi juu kabisa, kisha alitafuta tawi zuri, alikaa na kuegemea, kisha akajiweka sawa kusaka usingizi. Sangare akiwa juu aliona makundi matatu yametengeneza kambi eneo moja, wamekoka moto mkubwa, sijui walikuwa wamewinda digidigi ule, basi wako wanamchoma nyama huku wanakula. Moto mkubwa ulikuwa unawaka na Sangare alishuhudia Isa mtoto wa Mtemi yuko karibu kabisa na bibi Minari. Isa alimchukua Minari kisha akamsogeza nyuma ya hema waliokuwa wameunda, kisha walianza kuzungumza. We mrembo uliotoka mjini, kama nilivyokuambia kwamba kwenye huu msitu kuna viumbe wengi wa kutisha, hivyo mimi nitakulinda na tutafanikiwa kupata dawa na kuwatibu mama zetu, basi mimi nitakuoa. Minari alimtizama Isa akamwambia, masuala ya kuoana sasa hivi mimi sitaki kabisa. Ninachokiwaza bibi yangu apone sasa hivi, siko tayari kukujibu kwa chochote kile. Isa alivua koti lake kubwa na kumvalisha Minari na kumwambia, Singida ni baridi sana, hivyo hilo koti hapo litakusaidia. Mtoto wa kike aliona sawa tu, maana alikuwa anasikia baridi kweli kweli. Sangare alipitiwa na usingizi hadi pakakucha, aliteremka na kuanza kuitafuta hiyo picha ya mtu, ambapo ndipo alipoambiwa kwamba jiwe la namba lilikuwa limefichwa maeneo yale. Tukirudi nyumbani ambako wanawake wote walikusanywa kwa Mtemi, walizidi kugaragara na maumivu, huku watoto wadogo walikuwa wakilia mama zao, mama amka, mama usilie. Kiukweli kijiji kilitandwa na majonzi. Ule ugonjwa wa njoro ni hatari.
Ukishaingia mwilini, kama unanyonyesha mtoto basi hairuhusiwi kumnyonyesha, maziwa yanakuwa ni machungu, akinyonya anaweza kupoteza hata maisha. Wanawake walizidi kulia huku afya zao zikizidi kudhoofika. Mtemi alizidi kuangalia na kuwaonea huruma. Baadhi ya watu waliteuliwa kwa ajili ya kuangalia wale wanawake na kuwapikia chakula. Japo walikuwa wanasikia maumivu makali, ila chakula walilazimishwa kula ili wasije wakapoteza maisha. Mtemi alizidi kukumbuka huu ugonjwa wa njoro ulishawahi kutokea miaka 7 iliyopita. Ulipitia mifugo yote ili kufa. Leo hii unawapitia wanawake, basi wanaweza kupoteza maisha. Msituni makundi yalizidi kusaka msitu, lakini lile eneo hawakuweza kuliona kabisa. Wakawa ikifika jioni wanatuma baadhi ya watu kurudi kijijini, wanachukua unga na kwenda kupika porini, wanakula. Zilikatika siku 3 pasina kupata kitu chochote. Msitu wote wameuzunguka lakini hawajaona chochote. Ile sehemu bwana ni ajabu, huwezi kuiona kirahisi. Kundi la Lunde siku ya 4 waliweza kuona picha ya mtu kwanza, walishangaa. Ni majani tu yalikuwa yamechongoka na kuunda kama sanamu la mtu aliyekuwa amelala. Eneo lile lilikuwa katikati ya msitu. Kwanza pembezoni palikuwa na nyasi ndogo ndogo zilizokuwa zimeoza chini ya mti, huku palikuwa panaonekana kama pana chemichemi ya maji. Rude alitabasamu na kuamrisha vijana wake waanze kutizama chini kwa umakini ili watafute hilo jiwe la msingi. Wakiwa wameinama chini, alitokea simba eneo lile, aliunguruma na baadhi ya mabinti waliogopa na kuanza kutetemeka. Simba alianza kuwafuata kwa kasi kweli kweli. Runde akawaambia watu wake, kuweni makini. Lunde ni mtaalamu wa kurusha mikuki. Alivyomtizama yule simba alivyokuwa anamfuata kwa kasi, aliamchia mkuki kisha akaurusha ule mkuki, ulimkuta shingoni mwa simba, alidondoka chini. Kundi la Lunde wakiwa wamesimama wakimshangaa yule simba. Nyoka mkubwa mweusi kwanza alitingisha matawi ya mti, aliwatemea mate wote. Mate ya nyoka ni sumu mno. Kwa bahati mbaya aliwatemea machoni wote, kila mmoja akawa anasikilizia kizunguzungu, macho yakawa yanatoa machozi, hivyo akawa haoni vizuri na kuzidi kulegea. Wote 10 walidondoka chini. Na ndipo kundi la Jobwe walifika kwanza, ilibidi wawape msaada. Waliwabeba chap chap, maana wakizubaa tu hiyo sumu ya nyoka ikiwakolea wanaweza kupoteza maisha. Waliwatoa nje ya msitu kisha wakapuliza filimbi, kisha wao walirudi msituni. Wazee ambao walibaki jijini walivyosikia hiyo filimbi walienda kuchukua kundi la Lunde na kwenda nao kuwatibu. Jobwe na kundi lake walirudi tena eneo lile lile la picha ya mtu, eneo hatari, wakiwa wanatafuta jiwe la namba kwa tahadhari sana. Alitokea chui eneo lile. Jobwe ni mtaalamu wa mishale bwana. Alirusha mishale mitatu kwa mkupuo na kumpiga yule chui akadondoka chini puu. Wakiwa wanashangaa mbwa mwitu walitokea kwenye kichogo fulani hivi, walianza kuwararua taratibu, yani wao akikugusa tu basi wanatoboa tumbo. Kwa bahati mbaya vijana watatu walitobolewa utumbo na kupelekea kupoteza maisha. Jobo kuona vile aliwashambulia wale mbwa mwitu na mishale, aliweza kuwamaliza. Ile akiwa anashangaa nyoka mweusi aliibuka tena na kuwatemea mate usoni. Jobwe akawa haoni. Wakati huo kundi la Isa na wao wakawa wanaingia. Walifika na kuwakuta vijana watatu wamekufa, wengine 7 wako hoi, wengine wamejeruhiwa. Waliwabeba na kuwatoa nje ya msitu kama kawaida yao. Kisha walipuliza filimbi ishara ya kuomba msaada kijijini. Kisha Isa akarudi tena kwa ajili ya kutafuta jiwe la namba. Ile wanafika, Isa aliwapanga vijana wake watawanyike eneo lile, maana ni hatari kweli kweli, na wawe makini. Wakiwa wanashangaa waliibuka wadudu wakubwa wakubwa kama mende, ila wao walikuwa ni wakubwa. Walianza kuwashambulia maana walikuwa na mabawa, wanapaa hewani. Wakiona mtu anamng'ata mwilini, wakishakung'ata mwili unavimba hata kutembea uwezi. Waliumwa vijana watatu. Isa kuona vile aliogopa. Aliwaambia vijana warudi nyuma kisha waende nyumbani, hilo jiwe ni gumu sana kulipata. Isa akiwa anaambiwa aondoke, mara bibie Minari alikanyaga sehemu yenye chemichemi. Mtoto wa kike alianza kudidimia taratibu kwenda chini. Isa kuona vile alitaka kukimbia ili akamsaidia Minari. Kila akikanyaga alianza kudidimia chini. Isa alicheka na kusema, hapana, siwezi kufa kisa mwanamke, nitaoa tu mwingine. Isa aliwatoa kundi lake kisha walianza kurudi nyuma ili warudi nyumbani. Waliamini kwamba lile eneo ni hatari sana. Baadhi ya vijana wa Isa walijaribu kutaka kumsaidia Minari, Isa aliwakataza na kuambia, acha, inabidi turudi nyumbani tukapewe dawa na mganga wa kijiji, la sivyo tutakufa wote. Hili eneo la kichawi, na ndio maana mnaona kwamba tunapoteza tu wenzetu. Ni heri mtu mmoja afe kuliko watu wote. Twendeni turudi kijijini, tuwahi kule tuje kumsaidia huyo binti. Isa akawa mkali kwa kuwa ni kijana wa mtemi, basi kundi lake walimsikiliza kisha wakarudi ili wakapewe dawa za kujikinga. Kweli Isa aliondoka na kumwacha Minari anazidi kuzama taratibu huku akilia na kuomba msaada. Wakati huo mtoto wa kike alizidi kuzama kwenye ile chemichemi, tayari alishafika kifuani na anazama taratibu. Ile eneo lilikuwa ni la ajabu sana ise. Baada ya kundi la Isa kuondoka, kumbe Sangare hakuwa mbali, alikuwa eneo lile lile na ameshuhudia kila kitu kuanzia kundi la kwanza la Lunde hadi kundi la Isa. Sangare alichukua majani ya miti akajifunga mwili mzima akawa kama mti. Aliruka kwenye mti kisha akabiringita hadi aliko Minari. Hakupenda mtoto wa kike azame kwenye ile chemichemi. Sangare aliwaza akisimama na yeye atazama, hivyo alilala kifudifudi kisha akashika mikono ya Minari, alianza kumvuta kidogo kidogo. Sangare alihangaika mno huku Minari akilia akijua kwamba anazama mzima mzima. Ndani ya nusu saa Sangare alifanikiwa kumvuta Minari, mtoto akawa ametapaka matope. Sangare alimchukua Minari na kumpandisha juu ya mti, alimwambia asubiri angalie na asishuke, ila yeye apambane na hawa viumbe wa ajabu. Sangare alivyokuwa juu ya mti alimuona mahali yule nyoka analala mwenye sumu kali. Alimzungukia maeneo yale, alirusha jiwe, nyoka alikurupuka na kusimamisha kichwa. Nyoka akitizama haoni mtu, anaona mti tu, maana Sangare alikuwa amejifunika matawi ya mti mwili mzima, hivyo yule nyoka anashindwa kumtambua. Sangare akawa anamchezea akili yule nyoka, anamrushia kipande cha katani, kila akimrushia yule nyoka na kigonga. Alirusha magome 54 ya katani, kila akiang'ata yanakauka. Sangare alirusha gome jingine la katani la 55. Nyoka alivong'ata alikukauka. Hapo Sangare aliamini sumu ya nyoka imeisha. Alichokifanya, alimrukia na kumkamata kichwa kisha alikikata, japo alimuuma mkono ila hakuwa na sumu tena. Sumu yote ameimaliza kwenye katani. Ni kwamba nyoka anapomuma mtu huwa anaacha jino, na hilo jino ni lenye sumu. Hivyo Sangare alimtoa nyoka meno yote kwa kumtupia katani, halafu yeye anang'ata. Nyoka habari yake ikaishi hapo. Sangare alijilaza chini akawa anajivuta na tumbo hadi kwenye chemichemi, maana akisimama tu anadidimia kwenye ardhi. Ile sehemu ilikuwa inaingia ndani kwenye tope, kwa juu ukiangalia kuna majani, ila ukikanyaga unazama. Sangare alizidi kutembea kwa kuburuza tumbo lake, na baadhi ya wanyama wakali wakiangalia hawaoni mtu, wanaona kama vile mti unatembea, hivyo hawamzuru Sarange. Sarange alivyozama kwenye shina la mti akaona lile jiwe la namba, alichukua upesi kisha akaanza kutoka na kujiburuza hadi alivyotoka kabisa eneo la chemichemi. Alisimama kisha akaenda kwa Minari akamwambia, shuka kisha waende kwenye jabari wakasome zile namba ili jabari lifunguke. Sarange alitizama namba zilisomeka 3002, yani 3002. Basi waliondoka hadi kufika kwenye jabari. Sangare alisimama ili azisome, jabari likafunguka kwa nyuma. Kikundi cha Isa tayari kilikuwa kimefika. Isa alivyomtazama Sangare na ametokea kumchukia, alishika upinde na kuweka mshale. Alivuta na kuachia mshale, ulienda moja kwa moja ukatua begani mwa Sangare, mshale hadi ukajitokeza kwa mbele. Bwana bwana bwana. Sangare aliachia lile jiwe huku akipiga kelele za maumivu. Ai! Sangare alidondoka chini. Isa na kundi lake aliwaambia, twendeni tukachukue jiwe na sisi ndo tutakuwa tumelipata, yani kundi letu tutakuwa limepata ushindi. Minari aligeuka, ni nani kampiga mshale Sangare? Minari alishangaa kuona ni kundi la Isa ndo amefanya kitendo hicho. Bwana bwana bwana. Ndiyo, Minari aliogopa na kubaki amekodoa macho tu. Isa alifika pale akamwangalia Sangare kisha kainama na kuokota lile jiwe la namba. Alimtizama tena Sangare na kumwambia, we kijana, jiangalie sana. Hili jiwe atakuwa Minari ndo kaliokota, maana sisi ndo tuliyomwacha eneo lile. Sasa unataka kujifanya kwamba ndio umelipata hili jiwe? Ili uonekanike ni kidume kwenye hiki kijiji, si ndio? Yaani msitu wote nilikuwinda lakini sikukupata. Ningekuangalia kule msituni.
Isa alisonya na kumshika mkono Minari kisha akamwambia, "Mchumba, nilikuahidi kwamba nitakulinda na usimwamini mtu yoyote kwenye kijiji chetu isipokuwa mimi tu, sawa?" Minari alitaka kumwambia Isa, "Niachie, sio mimi ambaye nimelipata hilo jiwe la namba." Kwa mshtuko baada ya kushuhudia Sarange amerengwa na mshale, ujasiri ulimwishia Minari. Alijikuta anashikwa mkono na Isa kisha akamfuata. Isa alisoma karibu na jabari kabla hajaanza kusoma lile namba ile jiwe lifunguke. Sangare aliinuka huku mshale upo begani, alianza kutafuta njia arudi nyumbani akapatiwa msaada na babu. Sangare alianza kukimbia, hakufika mbali aliona baadhi ya wazee wa kijiji wakiwa wameongozana na Mtemi na wao wakielekea kwenye ile jabari ili kuangalia kama kuna mtu amefanikiwa kulipata lile jiwe ili kunusuru maisha ya kina mama ambao wanagaragara kila kukicha, kutwa usiku kucha mchana kutwa. Sangare alivyowaona alijificha, hakutaka kabisa aonekanike. Kundi kubwa likiwa limeongozwa na Mtemi waliweza kufika kwenye jabari kubwa pembezoni mwa mto. Baada ya Mtemi kufika eneo lile, Isa alisoma zile namba ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye ile jiwe 3002. Alivyosoma kwanza lile jabali kubwa, mungurumo mkubwa ulisikika, kila mtu alishangaa. Liliunguruma mfano wa mungurumo wa mvua ikipiga radi. Hazikupita dakika tatu, mlango kweli ulifunguka, vile vifaa vilirushwa nje. Kulikuwa na kisu cha kijadi ambacho mganga Hangida alikuwa anakitumia kuchanja watu ili kuwapa tiba za kiganga. Vile vile palikuwa na sindano kubwa, mfano wake ni kama sindano ya kushonea magunia ya alizeti ama vitunguu. Hiyo kazi yake ilikuwa ni kutobolea ng'ombe masikio. Zana zilikuwa ni nyingi. Wakati wanashangaa ndipo mungurumo ulisikika tena, kisha ile jabari likatema tope jeusi kuashiria sasa jabari lipo huru. Kitendo cha jabari kutema tope, ule mto nao ulianza kutiririsha maji, maji mengi tena kwa kasi. Ni mto ambao miaka ya nyuma ulikuwa ukitumika na wanakijiji waliwahi kuchungulia mtoni. Kweli waliona maji yanatoka, basi waliamini kabisa kwamba kijiji chao sasa kitapata neema. Kijiji chao hakikuwa tena na kisima ambacho kilikuwa kinameza watu. Wanakijiji walichota matope upesi ili kuwatibu wake zao, pamoja na kundi la Isa, na wao walichota matope wakarudi nyumbani na kuwapaka wanawake wote utosini. Walikaa nusu saa, kisha wanawake wote walipona. Filimbi ilipulizwa tena kwenye nyumba ya Mtemi kuashiria kwamba watu wote wanahitajika kuja kusherehekea ushindi wa kundi la Isa ambao wameweza kukomboa wanawake kisha wakapona, pia kusherehekea kijiji kwa sasa kimepata maji ya kutosha. Mtemi aliomba kabla hawajaanza kusherehekea akaoneshwe mahali lile jiwe lilipopatikana. Wanakijiji wote walianza safari ya kwenda msituni ili wakamuoneshe Mtemi ni wapi jiwe lilipokuwa limefichwa. Isa akiwa ameongoza msafara aliulizwa na baba yake, "Kijana wangu, umesema kwamba mlishirikiana na huyu binti mgeni mgeni ambaye anaitwa Minari hadi mkapata hilo jiwe. Hebu niambie mlifanyaje fanyaje, maana kuna hatari sana. Pia panaliwa na nyoka mwenye sumu kali pale." Isa alianza kubabaika, maana si yeye aliyepata jiwe, ametumia ubabe tu na kumnyanyasa Sangare, vile vile amemjeruhi na mshale. "Baba, niliomba na kisha Minari akaliona jiwe na hapo ndipo tukafanikiwa kulipata." Kweli bwana, walifika eneo lile na wote walishangaa kuona nyoka mkubwa amekatwa kichwa kisha amedondoka chini. Isa mwenyewe alishangaa na aliulizwa, "Huyu nyoka umemuuaje, mbona kichwa kimekatwa kabisa?" Isa alibabaika na kusema, "Nilimpiga mishale ya kutosha tu na alichoka kadondoka, nikamkata shingo." Wakati Isa anaeleza vile, Jing alikuwepo na alivyomtizama yule nyoka hakuona hata sehemu moja alipodungwa na mshale. Ikabidi amuulize Isa, "Mbona sioni mahali ambako amedungwa mshale?" Isa kwa ukali alisema, "Msinihoji, nimepambana nimechoka, turudi nyumbani bwana." Mtemi aliwaamuru na kijiji warudi nyumbani ili wakasherekee. Minari kila akitaka kusema Sangare ndo amefanya hiyo kazi anaogopa. Ilibidi akae tu kimya na kushuhudia Isa akipewa sifa kibao na Mtemi. Walirudi kijijini, uwanja wanaofanyia sherehe. Mtemi alisimama na kumpongeza sana mwanae na kusema Isa ndo shujaa, ameweza kuwaokoa wanawake wote kijijini. Wanawake wote walianza kumpongeza Isa hadi wanalia, huku akimwombea aishi miaka mingi. Wanawake walitoa shukrani nyingi sana kwa Isa. Wakiwa wanampongeza Isa, ndo Sangare aliingia kwenye uwanja wa sherehe akiwa na mshale wake begani. Alipofika tayari alikuwa amelegea baada ya damu nyingi kumwagika, alidondoka chini.
Minari alimtizama sana Sangare, alianza kukumbuka kwa mara ya kwanza walivyokutana kwenye basi. Alimtapikia, lakini Sangare hakumwambia lolote. Vile vile alikuwa anajisikia kichefuchefu, Sangare alimsaidia. Minari alikumbuka jinsi alivyosaidiwa na Sangare alivyokuwa akizama kwenye chemichemi msituni. Minari alitikisa kichwa akajiuliza moyoni, kwa nini huyu mtu ananisaidia mimi? Minari alifikiria jinsi muonekano wa Sangare ulivyokuwa anafananisha na kichaa. Minari aliamua kunyamaza tu na kuficha ukweli, huku watu wote wakiamini kwamba Isa ndo ameokoa maisha ya wanakijiji. Mzee Jing aliwahi na kumchukua Sangare, alimpeleka kwake, kisha alianza kumpatia matibabu ya asili. Kwanza alichomoa ule mshale kisha akautazama. Wakati huo Sangare alikuwa amepoteza fahamu. Mzee Jing ule mshale aliufahamu kwamba ni mshale ambao ulikuwa unatumiwa na mtemi, aliuweka pembeni kisha akamtibu Sangare. Masaa matano alipita ndipo fahamu za Sangare zikarejea. Alijikuta ana jeraha kubwa sana begani. Mzee Jing alimuuliza Sangare, kulikoni, mbona umerudi katika hali kama hiyo? Sangare alimtizama sana Mzee Jing na alimwambia, unaweza ukaniruhusu niondoke kwenye hema yako niende mbali kabisa na hichi kijiji? Mzee Jing aliuliza, kwa nini unasema hivyo? Au mtoto wa mtemi ndo amekudunga mshale? Sangare hakupenda kuweka wazi, alitabasamu kwa hasira na kusema, hapana, hata sijui imekuwaje, ila tu nimejikuta na huu mshale, sijui hata aliyenipiga ni nani. Hivyo naomba tu niondoke katika hichi kijiji. Mzee Jing alimwomba Sangare asubiri, akipona atamruhusu aende mahali kokote anapohitaji. Basi zilikatika wiki mbili, jeraha likiwa bado halijapona. Sangare alikuwa ana afadhali, anatembea vizuri. Upande wa pili, wanawake walikwenda kwenye korongo moja kubwa sana ambako eneo lile kuna mashimo ya kuchimbia madini. Wanawake pamoja na mabinti walienda eneo lile baada ya kusikia tembo amedondokea kwenye ile korongo. Vijana walifika na zana, walianza kumgawanyisha tembo ili kujipatia nyama. Wanaume walikuwa chini kabisa kwenye korongo, kwa wanawake wakiwa kwa juu wakisubiri waitwe wakabebe nyama na kupeleka nyumbani. Minari alikuwepo eneo lile. Basi akiwa amesimama kwenye korongo alitaka kuangalia upande wa chini aweze kushuhudia tembo alivyodondoka, maana yeye amezaliwa Dar es Salaam na hajawahi kuona tembo kwa macho yake zaidi ya kuona kwenye picha. Minari alisogea kidogo achungulie, ghafla akajishikia kizunguzungu. Minari akateleza na kushuka chini akiwa anabilingita. Kwa bahati nzuri akadaka kisiki kidogo tu ambacho nacho kilikuwa kimeoza. Isa akiwa chini amepata ujumbe mchumba wake amedondokea eneo hatari sana. Isa alitoka nje ili akatoe msaada. Kweli alifika, alishuhudia Minari akilia huku akiomba msaada. Alijaribu kumsaidia, alishindwa. Sehemu ambayo Minari amening'inia ni hatari. Korongo lenyewe ukigusa tu linamong'onyoka. Eneo lile mtemi naye alikuwepo, alimwambia mwanae, acha kumsaidia huyo binti, la sivyo mtapoteza maisha wote. Isa akitazama chini ni mbali na kuna mashimo marefu ya kuchimbia madini. Vile vile kuna mawe makubwa chini. Kwa mara nyingine tena Isa alitikisa kichwa ishara ya kumuonesha Minari kuwa hawezi kumsaidia. Jinsi anavyoning'inia ni hatari kweli kweli. Wamejaribu kufunga kamba lakini nako ni mbali. Wanawake walizidi kulia na kumwambia Isa, shujaa wetu, msaidie Minari. Mtemi naye alitoa kauli moja, acha, usithubutu, unahatarisha maisha yako. Isa, kumbuka kwamba wewe ndo mrithi wa kiti cha utemi. Minari alikosa matumaini. Alitizama kisiki, aliona nacho kinaachia kimebaki kidogo tu kimalizike, aporomoke chini hadi kwenye mashimo ya kuchimbia madini. Watu wakiwa wanashangaa, Mzee Jing alifika na Sangare kwa ajili ya kupata kitoweo cha nyama. Walishangaa kundi la kina mama wakilia. Sangare aliwahi na kuchungulia, alimuona Minari akiwa amening'inia. Sangare akakodoa macho na kumwangalia Mzee Jing. Babu alimwambia Sangare, hapana, usijali maisha ya mtu. Tambua kwamba wewe kwenye bega lako bado hujapona. Acha, uthubutu kumsaidia, maana hata wewe mwenyewe utaweza kupoteza maisha. Minari amening'inia sehemu mbaya. Sangare bwana akiwa haamini alichungulia kwa mara ya mwisho, aliona Minari akilia huku akisema nisaidieni na kufa jamani. Kweli kurudi juu hawezi, na chini pana umbali na hatari kweli kweli, pana mashimo na mawe makubwa. Mwanaume atafanya nini bwana? Ngoja tuangalie hapa. Yes, ndo anamsaidiaga bana. Amsaidie na leo tuone atamsaidia vipi. Bado tupo ndani ya sehemu ya tatu ya simulizi Sangare, ambaye ndo huyu mwamba hapa tuliotoka naye toka mwanzo kabisa mwa simulizi hii.
Kwanza katelekezwa, alafu leo huyo hapa. Noma sana. Yeah. Wakati huo Isa anatizama aone ni kweli Sangare anaweza kujitoa sadaka maisha yake kwa ajili ya kumsaidia Minari. Sangare alikuwa anatembea na furushi begani ambalo lilikuwa na kamba ndogo za kutegea digidigi, maana wao walikuwa wanaenda kutega digidigi na Mzee Jing. Sangare aliangaza macho yake na kuona mti mkubwa, alifunga zile kamba ndogo kisha akavuta na kuteremka nayo kwenye korongo kwa ajili ya kumsaidia Minari. Mtemi alishuhudia ujasiri aliokuwa nao Sangare. Jing alibaki akikodoa tu macho, maana kamba ambayo Sangare anateremka nayo ilikuwa ni ndogo mno. Halafu ni zile kamba za kuanikia nguo, yani wanaitaga manila wenyewe. Ile anamfikia Minari, alikuta tayari alishakata tamaa kabisa na mkono wake tayari ulishachoka kushikilia kisiki, maana alikuwa amening'inia pabaya ise. Ile anaachia alishangaa mkono unadakwa. Wakati huo maskini Minari alikuwa amefumba macho, alifumbua alikuta Sangare kamshika mkono. Sangare mkono mmoja amemshikilia Minari, mkono mwingine ameshikilia ile kamba. Jinsi kamba ile ilivyokuwa ni nyembamba mno, ilianza kumkata mikono Sangare ambaye alikuwa kaishikilia. Na mkono ambao Sangare alikuwa amemshikilia Minari, mkono ambaye alipigwa na mshale na Isa, bado kidonda kilikuwa kijapona. Sangare alianza kumvuta Minari huku damu zikichuruzika mkononi. Alivyokuwa ameshikilia kamba, bega nalo jeraha lilianza kuachia damu, ikaanza kutoka. Wamama walikuwa wanachungulia huku wakijisemea, jamani, mkaka wa watu anakatwa mikono na hii kamba nyembamba. Sangare alizidi kujikaza huku anamvuta Minari taratibu kabisa. Minari alitizama mkono wa Sangare, alishuhudia unatiririsha damu na ndio mkono ambao ulikuwa umemshikilia. Kidogo Minari akawa anatetemeka. Sangare alihangaika peke yake hadi alivyokaribia kumtoa kwenye ile korongo, ndipo mtoto wa mtemi aliwahi na kumpokea mkono Minari kisha akamvuta. Sangare naye alijivuta na kutoka nje. Isa alikuwa wa kwanza kumwambia Minari, pole sana, basi utakuwa umechoka sana eh. Alianza kumnyosha Minari mikono na kuonesha kwamba anamchangamkia, kisha akamuuliza, uwe Minari, mbona mkono wako una damu, umeumia? Minari alijifuta machozi, alimwambia hapana, sijaumia, ni damu ya huyo kaka ambaye amenisaidia. Isa kusikia vile aliinuka na kumpiga ngumi Sangare shavuni. Puu! Sangare alipepesuka kisha akatizama nani amempiga ngumi. Alikuta ni Isa ndo kampiga ile ngumi. Isa kwa ukali akamwambia Sangare, kwa nini umemchafua mchumbangu wewe? Eh? Kwa nini umemchafua damu zako wewe? Eh? Unajua thamani ya ngozi yake wewe? Nitakudumbukiza kwenye korongo. Isa alimkaba shati Sangare na kutaka kumsukumizia kwenye korongo. Alivyotizama alikuta wanawake wote wanamwangalia tena kwa mshangao kweli kweli. Hapo ndipo alimwacha Sangare kisha akarudi kwa Minari, alimuinua kisha akamwambia, twende nyumbani, nyama utaletewa. Haya maeneo ni hatari sana kwa mtoto wa mjini, hutaki kabisa kuja huko. Minari naye aliinuka kisha wakaanza safari ya kurudi nyumbani. Sangare, Sangare, Sangare aliwatizama kisha akamwambia babu, twenzetu bwana, tuondoke hapa tukatege digidigi. Sangare naye alianza kutembea kuelekea sehemu nyingine kabisa. Mtemi alimtizama Sangare kisha akamtizama na kijana wake, hakuongea chochote, akamwambia, wanawake zungukeni huku mkachukue nyama. That is Sangare bwana. Piga kelele kwa Sangare yake. Tamchezo nini wewe? Basi bwana, walizunguka wakiwa na vyombo na kubeba nyama. Yaani tembo alikuwa ni mkubwa hivyo kila kaya watakuwa wanagawiwa nyama. Wanawake pamoja na mabinti wengi wakiwa wanaelekea kuchukua nyama wakawa wanajiuliza, jamani, huyu binti mbona ana maringo sana? Au sababu ametoka Dar es Salaam? Yaani kijana amemsaidia kuokoa maisha yake hata hajamwambia asante. Akachukuliwa na Isa juu kwa juu. Jamani, hivi ni sawa kweli kufanya vile? Mwanamke mmoja alidakia, siku zote mabinti wa mjini wakijionaga wazuri basi wanaringa sana, na jinsi sasa kwa walivyo matajiri na mali nyingi, basi kafika lakini hana shukrani. Du. Halafu mkaka wa watu ile kamba imemkata mikono hadi nyama imeharibika, imekaribia kunyofoka kabisa yani. Vile vile kama mnakumbuka siku ile ambapo tulivyoletewa dawa ama yale matope kwa ajili ya kuja kumtibu Njoro, Vile vile kama mnakumbuka siku tumeletewa dawa ya yale ya matope kwa ajili ya kuja kutibu njoro. Huyu mkaka alikuja amechomwa na mshale begani hadi umetokea upande wa pili. Alafu mkono ndo huo ambao ameutumia kumvuta huyu binti Maringo. Wanawake walizidi kumsema Minari na kumwona kwamba ni msichana mwenye kiburi asiyejua kushukuru. Walienda kubeba nyama kisha wakarudi nyumbani, lakini mzee Jingi na Sangare wao hawakwenda kuchukua nyama, waliondoka eneo lile na kwenda kutega digidigi maporini. Tukirudi upande wa Isa na Minari, walifika nyumbani na walipokelewa na bibi yake pamoja na mamjomba, waliwakaribisha hadi ndani. Bibi alifurahi kuona mjukuu wake anatembea na Isa kwa sababu mtoto wa mtemi. Aliamini kwamba wakioana basi bibi ataishi maisha mazuri kwa sababu ukoo wa kina Isa wanazo mali nyingi na ndio wanaoongoza kijijini. Isa aliuliza, Minari, ilikuwaje hadi ukateleza kwenye ile korongo? Minari alishika kichwa chake kisha alimwangalia Isa na alianza kuongea. Isa, ni story ndefu ila wacha tu nikusimulie kwa kifupi tu. Baba yangu kipindi yuko hai alishafanya kazi na mzungu. Kazi yake ilikuwa ni kuwaendesha magari huko Dar es Salaam. Mzungule alikuja kurudi kwao Ulaya na kumwachia babangu nyumba pamoja na baadhi ya mali. Yote alipewa kwa sababu alikuwa ni mwaminifu sana katika kufanya kazi na wazungu. Baada ya hapo babangu akawa na pesa sana. Kama ujuavyo, mtu akiwa na pesa basi maadui anakuwa ni wengi. Siku moja majambazi tulivamia nyumbani kisha wakaniteka mimi na kunipeleka kwenye jengo moja hivi bovu bovu. Walimtumia ujumbe baba na kwamba aende na kiasi cha pesa ili kuweza kunikomboa mimi na aende tu peke yake. Baba alichokifanya alitoa taarifa polisi kisha yakatangulia. Kweli alifika na kunikomboa mimi na aliwapa kiasi kile cha pesa ambacho walikuwa wanakitaka. Kabla baba hajaondoka na mimi, polisi waliingia na kuwakamata wale watekaji. Kwa bahati mbaya walimwahi baba na kumtandika risasi kichwani kisha akadondoka. Mimi nilivyoona babangu amedondoka nilikimbia kumwangalia, na bahati mbaya juu ya paa kulikuwa na boksi kubwa la mbao, sijui hata lidondoka vipi yani. Ila ilikuja na kunipiga kichwani puu. Nilipoteza fahamu na baada hapo nilizinduka. Toka siku ile waga najisikia kizunguzungu sana. Hata nikiangalia jua, ile miale tu ya jua basi tayari najisikia kizunguzungu na naweza hata kudondoka. Isa alimtizama Minari usoni. Uso wa mtoto wa kike ambaye anajua kupaka rosheni safi, basi alikuwa na ng'ara. Kisha akakumbuka msituni alishindwa kumsaidia binti wakati alikuwa anazama kwenye tope, ardhi ambayo ukisimama unadidimia taratibu kutoka inakuwa huwezi. Vile vile Isa akakumbuka ushujaa alioonesha Sangare akimsaidia Minari kwenye korongo, tena watu wakishuhudia. Hata baba yake alishuhudia wakati ye alishindwa kumsaidia Minari na alikubali heri afe na si kumsaidia. Akakumbuka baba yake alimwambia, usije ukahatarisha maisha yako maana kiti cha utemi kinakusubiri wewe. Hivyo acha kumsaidia ubinti, eneo hilo ni hatari sana. Isa baada ya kukumbuka vile alijikuta akitikisa kichwa tu na kusema, mimi kwa nini nakuwa mdhaifu namna hii? Hapo alipata pa kujitetea, alimtizama Minari na alimwambia, si kana kwamba nilishindwa kusaidia, hapana. Mimi nina tatizo la jicho. Kuna muda macho yangu huwaga hayaoni kabisa na huwa natikisa kichwa na kukodoa tu macho. Sasa wakati wewe ulikuwa umening'inia pale kwenye korongo, macho yangu yalipata hilo tatizo. Watu wakiwa wanasema kwamba jamani anakufa msaidieni. Isa, kama ulivyoniona pale, nilikuwa na kutizama walau nikuone, lakini nilikuwa naona nyota nyota tu nilikuwa naziona. Ndio maana nikawa natikisa kichwa walau hata kikae sawa ili nikuone, nikusaidie, lakini ilishindikana. Isa aliamua kutunga uongo ili ajisafishe kwa Minari aonekane mwema. Minari naye akavuta kumbukumbu, kweli aliona Isa amemtizama kwa jicho kubwa kisha akatikisa kichwa. Minari hapo akaamini na kumwambia pole, kwani kwa nini kutafuta dawa? Isa alimwambia, dawa nimetafuta na nimetumia kila aina lakini bado sijabahatika kupona. Minari akafikiria tena, kweli aliona anatikisa kichwa, ina maana mimi nimemuelewa vibaya mkaka wa watu. Mimi nilizani kwamba ametikisa kichwa kuashiria kwamba hawezi kunisaidia, kumbe alikuwa haoni. Basi walizungumza mambo mengi sana na Isa huku akimwahidi akubali ili awe mke wake. Minari alimwambia Isa, wiki tatu tu ndo zimepita toka nimefika kwenye hichi kijiji na kwa bibi yangu. Nikiazoea maisha ya hapa nitakupa jibu kama nitakubali au nitakataa. Wakati wanaongea ndipo vijana wawili walileta nyama nyingi sana za tembo ambaye alikuwa amedumbukia korongoni. Bibi Alishangaa hajawahi kuletewa nyama nyingi kiasi hichi, lakini kwa sababu Isa alishaanza kumpenda Minari, basi waliletewa nyama zaidi ya kilo 20. Bibi alifurahi na kujisemea moyoni, lazima mjukuu wangu aolewe na mtoto wa mtemi ili neema kama hizi tuwe tunazifaidi. Bibi alifurahi kweli, kisha akazipokea nyama na kuingiza ndani. Siku hiyo ilipita pasina Sarange na Mzee Jingi kuonekana. Walienda porini kuteka digidigi. Mzee Jingi alimtizama sana Sangare na kujiuliza, huyu ni mtu aina gani au jini? Maana begani ameumia na pia mkono mwingine amekatwa na kamba. Alivyokuwa akimwona Minari wala haoneshi dalili yote kama mtu mwenye maumivu. Sasa walienda polini bwana, walitega mitego yao na kisha wakarudi nyumbani. Babu ilibidi achukue dawa za asili aanze kumtibu majeraha. Babu wakati anamtibu jeraha la begani alisahau akafungua shati lake la kushoto na ndipo alipokutana na kovu kubwa ambalo linaonesha kama mtu aling'atwa. Babu alishangaa, ilibidi aulize, "We Sangare, ili kovu begani ulifanyaje?" Babu aliuliza kwa mshangao. Sangare alishusha pumzi na kumjibu, "Hilo toka utotoni na sijui hata nilifanyaje yani." Babu alifunika hilo bega kisha akafunua bega la kulia na kuendelea na matibabu. Walivyomaliza, Sangare alimwambia, "Babu, nenda kuchota maji ya kupikia mtoni. Maana kwa sasa mto unatoa maji baada ya Jabari kutema tope na kutupa zana za kiganga ambazo zilidumbukizwa miaka ya nyuma. Kwa sasa kijiji kilikuwa na neema ya maji." Sangare aliondoka na babu hadi mtoni na ndipo alipokuta kundi la wanamama wamezunguka huku kelele zikisikika kama watu wanazozana fulani hivi. "Yaani mume wako aliniharibia mimi maisha yangu. Hadi mimi kwa katika hali hii kisha nikarudi kijijini na kuja kukuoa wewe. Nakuchukia sana. Yaani mume wako aliniharibia maisha yangu hadi mimi kwa katika hali kama hii kisha akarudi kijijini na kuja kukuoa wewe. Nakuchukia sana Mama Tini. Nakuchukia Mama Tini. Nakuchukia na leo nakupiga." Ni ugomvi wa wanawake wawili waliokuwa wakigombana. "We Mariam, nadhani hujanijua vizuri we, ngoja nikuoneshe." Basi Mama Tini alivuta gauni alilokuwa amelivaa Mariam na kutaka kulichana. Vile vile alimpiga makofi kisha akamsukumiza Mariam. Mariamu hakuwa na ubavu wa kupigana na mke mwenza, alipigwa damu ikawa inamtoka puani. Jinsi alivyodondoka kwenye majani karibu na njiani, Matini alikuwa na hasira sana. Alishika ukuni mkubwa kisha akamwendea Mariamu ili ampige na ule ukuni. "We Maraya, uliyezunguka miji ukarudi nyumbani kama tahila, ngoja basi nikufundisha adabu na kuwa Mariamu." Mama Tini alinyanyua ukuni kisha akaushusha kwa kasi ili ampasue Mariamu kichwani, maana kila mara huwa wanagombana. Mariamu jinsi alivyosukumizwa na kudondoka aliteguka mguu, hivyo alishindwa kuinuka haraka. Akiwa anashangaa ndipo aliona kuni inashuka kichwani mwake. Mama Tini alitaka kumpiga Mariamu, alifumba macho na kujua kwamba leo ndo siku yake ya kifo. Wanawake ambao walikuwa wanaangalia ugomvi ule pasina kuamua, kila mtu alishangaa baada ya Sangare kuja kwa kasi na kudaka ule ukuni tena kwa mkono ule ule ambao ulikatwa na kamba nyembamba ambaye alikuwa akimsaidia Minari kumtoa kwenye korongo. Mariam alifumbua macho taratibu kisha akatizama juu, tone la damu likamdondokea kwenye paji la uso wake. Ni damu ambazo zilikuwa zinachuruzika kwenye mkono Sangare baada ya kutoneshwa tena. Sangare alimtizama Mariam pasina kujua ndo mama yake mzazi na alimwambia, "Mama, inuka na uondoke." Wanawake wote walishangaa kisha wengine walicheka na kusema, "Huyu Mariam tasa eh? Eti anaitwa mama? Eui." Mama Tini alisonja na kuachia ule ukuni kisha akasema, "Na wewe kijana unajifanya shujaa eh? Sasa huyu Mariam naye wa kuitwa mama? Mtu mwenyewe tasa, mgumba, mshenzi kabisa huyu. Hazai eh? Amezunguka huko we, sasa hivi karudi kijijini kimya. Hata mwanaume wa kumuoa hapo hakuna. Ashaolewa mara tatu na achika, tatizo hazai." Yale maneno yalimuma sana Mariamu. Aliinuka huku akilia, huku mkono mwingine akipangusa damu puani. Aliamua kuacha chombo chake cha kutekea maji na kurudi nyumbani. Alimtizama Sangare kisha akamwambia, "Asante kwa kunisaidia, Mungu akubariki." Kisha alianza kuondoka huku wanawake wengine wakimzomea na kumuita tasa tasa, huyo azai anaolewa na kuachika.
Mariamu alipiga hatua chache ndipo alipogeuka alimuona Mzee Jing yuko na Sangare. Tambua na kijiji wengi wanajua sura ya Sangare ila hawajui kama jina lake anaitwa Sangare. Mariamu alikumbuka siku vijana wametumwa na mtemi kwenda msituni kutafuta dawa, alimsikia Mzee Jing akiita Sangare, na huyo mtu aliyemuita Sangare hakumuona vizuri, maana ana kumbukumbu mtoto wake ambaye amemtelekeza miaka mingi kama 19 hivi iliyopita, alimpa jina la Sangare. Aliamua kumuuliza Mzee Jing. Alimuita kwa heshima akiwa analia. Mzee Jing, siku za nyuma zilizopita nilisikia umeita mtu Sangare. Je, huyo mtu Sangare ndo nani na yuko wapi? Maskini Mariamu aliuliza huku akilia baada ya kuchekwa na wanawake wenzie wakimuita kwamba yeye ni tasa. Sangare kusikia jina lake limetajwa alishtuka na kumtizama Mzee Jing kwa mshangao kweli kweli. Je, nini kitaendelea? Mama na mwana wataweza kutambuana mara hapa? Kama jibu ni hapana au ni ndio, basi sehemu ya 4 ina majibu. Ukiingia SMix app sehemu ya 4 inapatikana. Sasa hivi inapatikana sehemu ya 4. Umeona bwana? Na kama wewe unasikiliza sehemu ya 3 kupitia YouTube ndani ya SMix app ipo mpaka mwisho kabisa. Sehemu ya 10 inapatikana. E bwana, ndio. This is Sangare bana. Wengine wote ni photocopy. Tukutane katika sehemu ya 4. Sangare.